Ongeza kelele za shangwe kwa ajili ya Bwana Yesu, kwa sababu yeye ndiye anayestahili sifa na heshima. Wako watu wengi wanaosimama mbele yetu, lakini yuko mfalme kwenye nyumba ya ufufuo na uzima asubuhi ya leo. Kelele za shangwe kwa ajili ya Bwana Yesu haijatosha. Kama una kitambaa, kama una chochote, punga hewani kwa ajili ya Bwana Yesu. Mikono yako imazimishe Bwana. Reba na kusa tele la baga. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi, mwambie mwenzako karibu kwenye nyumba ya Bwana. Kama umekaa na wakushoto na wakulia, mwambie karibu kwenye nyumba ya Bwana. Majeshi, majeshi. Hii ni nyumba inaitwa nyumba ya ufufuo na uzima Dodoma. Amen. Majeshi, majeshi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Duniani ziko sauti nyingi, lakini katika Dodoma tuna sauti moja tu, ambayo sauti hiyo Mungu anaongea na sisi kila siku. Lakini huwa kawaida Mungu ili aongee na sisi huwa anamtuma mtu aje kuongea na mtu huyu asubuhi ya leo. Na asubuhi ya leo yuko baba yetu kwenye mkoa wa Dodoma. Yeye ndiye sauti ya sauti zote kwenye mkoa huu. Yeye akiongea ni Mungu ameongea. Majeshi, majeshi. Kama umekuja kwa mara ya kwanza, takukaribisha kwenye nyumba hii ya ufufuo na uzima. Na leo liko jambo ambalo utalipata kwenye nyumba hii kwa jina la Yesu. Basi naomba wewe uliyekaa kwa heshima, naomba usimame. Alafu naomba watu ambao mpo huko, mwenye kitambaa, mwenye chochote, ashike chochote mkononi mwake, akisha umeshika kitu. Nataka tumuite yule aliyetumwa kwa ajili ya kunena maneno ya uzima asubuhi ya leo. Piga kelele kwa ajili ya Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu kwa kelele wakati baba anakuja. Baba karibu sana.
Haleluya. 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 Wana wa Asafu, naomba mchukue nafasi zenu. Hebu ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa ajili ya wana wa Asafu. Hebu andika somo letu. Somo letu la leo. Somo letu la leo, kuhamisha mambo ya rohoni kuyaleta mwilini. Kuhamisha mambo au vitu vya rohoni kuvileta mwilini. Ni vizuri ukajenga tabia ya kuja na daftari na Biblia yako kwenye ibada, kwa sababu kanisa kwa Kiyunani linaitwa eklesia. Na eklesia kimsingi ni watu walioitwa na mfalme kwa ajili ya kumsikiliza mfalme wao Yesu Kristo, kwa sababu kanisa lilitokea wakati watu walipoanza kutekeleza lile kusudi la enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo tunachokifanya ni kukufanya uwe mwanafunzi wa Yesu. We uliyekuwa taifa fulani, ukae pamoja ujifunze uwe mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo kama wanafunzi ni vizuri ukajifunza kwa kuandika, ukawa na Biblia kwa ajili ya kufanya references ya yale mambo ambayo tunajifunza. Amen. Kwa hiyo somo letu la wiki hii ambalo tutalifanya leo, alafu Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, linaitwa kuhamisha mambo ya rohoni kuyaleta mwilini. Kuhamisha vitu vya rohoni kuvileta mwilini. Kuhamisha mambo ya rohoni kuyaleta mwilini, au kuhamisha vitu vya rohoni kuvileta mwilini. Leo ninafundisha kipengele cha kwanza, alafu kipengele cha pili nitafundisha Jumatatu, kipengele cha tatu siku ya Jumatano, na kipengele cha mwisho siku ya Ijumaa. Kwa hiyo nakushauri, make sure, tengeneza muda wa kuja ibadani jioni siku ya Jumatatu, siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa. Kwa nini? Kwa sababu kile unachokipata leo siku ya Jumatatu, siku ya Jumapili ni kipande kidogo tu kati ya kile ambacho ungekipata wiki nzima. Hebu chukulia hivi, wewe ni mwanafunzi, sawa eh? Unasoma form 1. Alafu kwenye kusoma form 1 kule unasoma mwaka wa kwanza vizuri, unamaliza ile form 1. Alafu form 2 hauendi darasani. Unasubiria form 3. Au form 3 nayo hujaenda. Form 4 nayo unasubiria siku ya kwenda kwenye mtihani. Ni wanafunzi wangapi ambao wanawaza ukifanya hivyo utapasi? Hata wale tu wenyewe wanaokuletea mitihani wanajua haujajiandaa, hawatakuletea mtihani. Matokeo yake ukiwa form 1, ukimaliza form 1 siku ya kwanza, siku ya pili, wiki ya kwanza, wiki ya pili, form 2 hawajakuona, wanakufuta shule. Sasa Wakristo ndio tunapoishi hivyo. Unajifunza somo moja siku ya Jumapili, alafu hilo somo linaendelea Jumatatu, Jumatatu una doji, linaendelea Jumatano, Jumatano una doji, linaendelea Ijumaa, Ijumaa una doji, unakuja kukutana na lingine Jumapili. Na utaratibu huu ambao tumeutengeneza wa kufundisha somo moja wiki nzima ni kwa nini? Kwa sababu lisaa moja na nusu, masaa mawili tunayoyapata Jumapili hayatoshi kujifunza. Otherwise tukubaliane, kama mnataka nimalize somo hili kwa mfano la kuhamisha mambo kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuyaleta mwilini, nifundishe mpaka saa 12. Tuvumiliane tu ya kwamba leo ni siku ya Bwana, tusome kuanzia sasa hivi mpaka saa 12. Lakini nina uhakika wengine watakuwa wamelala, watakuwa wamechoka, wengine watakuwa wanalaani, alafu wengine wakitoka hapa hawarudi tena. Kanisa gani hilo? Mnakaa siku nzima. Lakini kwenye Agano la Kale watu walishawahi kukaa siku 7, wapo tu wanasikiliza neno na kazi yao ni kusema amina, amina, amina. Jamaa wanasomewa andiko wanasema na watu wote waseme amina. Kwa muda wa siku 4, siku 7 watu wako pale, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya 4. Kwa mimi sitafanya hivyo, tafundisha tu kidogo leo kama lisaa moja na nusu, alafu lisaa moja na nusu tena Jumatatu, lisaa moja na nusu Jumatano, lisaa moja na nusu Ijumaa. Karikulamu yetu ya kuhamisha vitu vya rohoni kuja mwilini itakuwa imekamilika na kila mtu atakuwa na uwezo wa kuhamisha. Amen. Amen. Kwa nini ninafundisha hili somo? Ni kwamba kila kitu kabla hakijakuwepo mwilini huwa kipo kwenye ulimwengu wa roho. Yaani kila kitu kabla hakijaja mwilini, chochote kile unachokiona, hata hilo gauni ulilovaa, design hiyo iliyoshona hilo gauni kabla haijakuwepo kwenye nguo yako, ilikuwepo rohoni. Na kuna mtu ambaye aliingia pale kwenye ulimwengu wa roho, akaiona hiyo design, akaichukua, akaileta mwilini. Hebu soma pamoja na mimi kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza. Kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza, kuanzia ule mstari wa kwanza, lakini nitaishia mstari wa 3 na target yangu ni mstari ule wa 3. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu. Kama andiko hili lingekuwa linaandikwa leo, lingekuwa linaandikiwa watakatifu walioko katika kanisa la Ufufuo na Uzima Dodoma wanaomwamini Yesu. Nisikie kelele za mtu anayemwamini Yesu asubuhi ya leo. Anaendelea mstari wa pili, anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu, kwa Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo anatuonyesha kwamba kuna neema ambayo inatoka kwa Mungu Baba, lakini inatufikia kupitia Yesu Kristo. Na ndiyo maana ya wale watu wanaosalimiwa sasa ambao wanamwamini Yesu. Why? Tunamjua Mungu, tunamjua Baba kupitia kumwamini Yesu. Kwa hiyo kama mtu hamwamini Yesu, maana huyo mtu hamjui Baba. Lakini huwezi kusema unamjua Baba kama haumjui Yesu. Kwa hiyo kumbe ni lazima sasa kama mtu wa Mungu uanze kuiona hiyo component ya imani ili kuwa Mkristo. Ni lazima ili uitwe mwana wa Mungu, ile component ya imani, kile kipengele cha kuamini kikae vizuri kwenye maisha yako. Kile kipengele cha kuona mambo kwa namna ya rohoni kiwe kimeimarishwa, kimenyooka. Kwa maana unasema ya kwamba mimi ninamwamini Mungu, lakini kimsingi unamwamini Yesu. Sasa ni lazima pia kujua ya kwamba kupitia Yesu, kupitia mwana wa Mungu ambaye ndiye anayeongelewa, ambaye ndiye aliyetuokoa, sisi wote tunafika kwa Mungu. Lakini sasa changamoto inakuja, Mungu anakaa wapi? Haleluya. Wangapi ambao wanaamini bila mashaka ya kwamba Mungu yupo? Weka mkono wako juu namna hii. Ni kweli kama hawaamini Mungu yupo, huna haja ya kukaa hapa. Lakini Mungu mwenyewe yuko wapi? Hilo swali huwa linajibiwa na watu mbalimbali kwa kila mtu anavyoelewa. Kuna watu wengine ambao wanaamini kabisa ya kwamba Mungu yupo kule juu, na maandiko yanasema njia zake sio njia zetu, mawazo yake yako juu sana. Lakini je, kwa sababu mawazo yake yako juu na yeye yuko juu sana? Hayo maswali ukiweza kuyajibu kwa usahihi utanielewa kile ninachokisema. Sasa twende mstari wa 3, kama wote tunaamini ya kwamba Mungu yupo. Ili swali, mstari wa 3 huu unajibu hilo swali la kwanza la kwamba Mungu yuko wapi. Anasema sasa, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Mstari wa 4, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na urithi wa mapenzi yake. Haleluya. Kwa tunaanza kuona kuna jambo lingine ya kwamba eti Mungu alituchagua mimi na wewe, yani wewe hapo ulipo hapo ulichaguliwa kabla ya misingi ya dunia kuwekwa. Je, kabla ya misingi ya dunia kuwekwa ulikuwa wapi? Je, kabla ya misingi ya dunia kuwekwa mimi nilikuwa wapi? Baadaye unarudi kwenye mstari wa 3. Anasema eti ametubariki kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unagundua ya kwamba mimi kabla sijakuwepo katika mwili nilikuwepo mahala ambako mahala hapo panaitwa kwenye ulimwengu wa roho. Ukirudi sasa kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Alafu Biblia inasema Mungu akamuumba mtu kwa mavumbi ya ardhi. Lakini alivyomuumba huyu mtu, huyu mtu alikuwa hana uhai, hana pumzi, kwa sababu pumzi hiyo ndicho kinachoitwa roho, ambacho kinakuwa ndani ya Mungu, ambacho kile kikitoka lazima kile kilichokuwa kimekufa kipate uhai. Kwa hiyo mtu huyu akiwa ni udongo tu umelala pale, lidongo ambalo halina uhai, Biblia inasema Mungu akapulizia huyo mtu pumzi ya uhai puani mwake, akawa nafsi hai. Kwa hiyo tunajikuta sasa kumbe hiyo kuwepo Kabla ya misingi ya dunia kuwekwa, nilikuwa ndani ya Mungu, ambayo sisi kwa maneno rahisi ndio tunaita ulimwengu wa roho. Anayenielewa sema amen. Relax, hebu mwambie mwenzako relax. Haya mambo ni mepesi tu, utayajua. Maanake kuna watu, yani mtu amekaza kabisa, yani macho hivi, alafu unamuona kabisa yani kuna kitu anataka kujifunza, lakini usijifunze kwa kukasa mishipa ya kichwa, sawa eh? Relax, ni jambo jepesi, utalielewa. Na ukielewa jambo hili utaishi kwenye ushindi wa ajabu sana. Amen. Kwa hiyo hii inatuonyesha nini? Ya kwamba kuna ulimwengu wa aina mbili. Ulimwengu ambao kila kitu kinakuwepo kabla hakijavaa mwili. Sasa kitu chochote kikivaa mwili ukakiona kwa macho haya, ujue kimeenda kwenye hatua ya pili. Hebu ngoja nitumie mfano huu hapa. Wangapi wanaelewa? Wangapi wana account benki? Nafikiri hao nikiongea nao itakuwa rahisi. Aya, wangapi wana, sababu siku hizi akaunti ziko mbalimbali. Mtu mwingine haoni umuhimu wa kuweka hela benki kwa sababu ana akaunti yake ya M-Pesa na Tigo Pesa. Wangapi ambao walishawahi kutumia Tigo Pesa? Jamani. Wangapi walishawahi kutumia M-Pesa? Airtel Money, benki? Unaona hii kadi ya benki? Umeiona? Hii ni kadi yangu ya benki. Na hela zangu nilizonazo leo hii, hata kama zingekuwa milioni 1, milioni 2, milioni 3 ziko humu. Na kimsingi ninaamini tu zipo. Ninaamini zipo. Kwa nini? Kwa sababu ya hiki kikadi. Lakini ninaamini zipo kwa sababu kuna siku ambako nilishawahi kwenda benki wakanipa hii kadi. Sawa sawa eh? Kwa hiyo kutokuziona mimi hela leo haimaanishi ya kwamba hazipo. Zipo somewhere ambako nikizitaka kuna namna ambayo ninafanya ili zije. Kwa hiyo imani ya mtu ni kama kadi yake ya benki, ya kwamba kuna mahala ambako ulishakwenda kwenye Biblia ukaambiwa ya kwamba kuna utajiri ambao uko somewhere na mtu yoyote anayeamini anaweza akaupata. Kwa hiyo mimi sasa hivi hela zangu mimi ziko kwenye ulimwengu wa roho, lakini hiki hapa kinanipa uhakika ya kwamba siku nikienda nikakaweka mahali hela zitatoka. Na nikiwa sasa nataka kwenda kuzichukua, huwa hata siwazi, nawaza tu ATM iko wapi? Nikiona ATM nikiweka mle ndani inahesabu inaniletea hela. Ni watu wangapi ambao mkienda kwenye ATM waga mnajiuliza hivi hela zimo kweli humu ndani? Si mnawekaga tu mpaka ile ATM ikwambie ombi lako haliwezi kutekelezwa kwa sasa, na linakurudishia kadi. Hiyo inamaanisha nini? Ya kwamba mtu yoyote mwenye imani ni kama vile tu mtu mwenye ATM kadi yake ambayo anaweza akaiweka mahala ambako panatakiwa ili aweze kudraw kile ambacho kipo ambacho hakioni. Kwa hiyo kadi hii kazi yake mojawapo na kazi kubwa kabisa sio nyingine, ni kubadilisha tu kesh ambayo haionekani. Nikiiweka mahali nikaingiza namba fulani, kesh ambayo nilikuwa siioni inageuka inakuwa noti, unaiona. Hivyo iko vile vile pia ambavyo unavyotumiwa hela kwenye mtandao. Unaona tu kile message kimekuja ya kwamba umepokea shilingi 50,000.
Lakini shilingi 50,000 hiyo haipo, huioni. Haleluya. Haleluya. Sasa Biblia ni vile vimessage vya kwenye simu ya kwamba umekwisha kupokea. Sasa kinachotakiwa ni lazima uende kwa wakala umwambie nataka kutoa shilingi 50,000, na hauwezi kwenda kwa wakala kama hauamini hicho kimessage ni cha kweli. Yaani nakufundisha kwa kutumia perspective ya kawaida ya maisha. Wiki hii kuna namba yangu moja ambayo ilikuwa inakusanya michango ya jambo fulani. Sasa nikapata message inayosema, message hiyo imetoka M-Pesa. Inasema umetumiwa hela kutoka namba hii hapa, nenda kwa wakala ukaitoe hiyo hela. Na namba yako ya siri hii hapa. Sijawahi kupata message ya namna hiyo kwenye namba ya Tigo, sijui. Nikamfuata mtu nikamwambia, hivi siku hizi matapeli wameweza hata kufoji nani, nakuja kwa kabisa kwa jina la M-Pesa. Akaniambia hiyo ni kawaida ya Tigo. Huyu mtu alikuwa anatuma kutoka kwenye mtandao mwingine wa Voda, alafu hakuchagua tuma kwenye mitandao mingine, akasema tu tuma kwenye namba. Mtandao wa Voda ukatuma hiyo hela, lakini lazima uende kwa wakala kuitoa, huwezi kuihamishia mtu mwingine. Baadaye nikasema nikauliza watu wawili wakaniambia ni kweli iko hivyo. Nikapata ujasiri wa kwenda kwa wakala. Wakala, habari yako? Nzuri. Nimepata hii hapa message, nataka kutoa hizi hela. Akaichukua ile, akaanza kuingiza mahali hivi, akaniuliza namba iliyotumia, nikamtajia. Baadaye nikaona amechukua hela, akaanza kuhesabu cha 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 cha. Kanipa shilingi 150,000. Nikawaza kumbe ni hela kabisa. Alafu nikamwambia sasa hebu niwekee kwenye namba hiyo ya Tigo kawaida sasa, kwa sababu nishaziona. Lakini mwanzoni niliwaza hii message ya nini? Na Biblia iko hivyo hivyo. Biblia ni kama kale ka message ka kwenye Tigo Pesa, ka kwenye M-Pesa, ambao kalishatumwa kwako ya kwamba amebarikiwa mtu yule amtumainie Bwana, atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa wakati wake, na kila alitendalo. Watoto walitusomea leo, nikalipenda sana kwa sababu ni mojawapo ya andiko langu la leo la Zaburi ya kwanza mstari wa 3. Anasema kila alitendalo litafanikiwa. Kwa hiyo ukiisha kupata hako ka message sasa, kuna hatua ya kuchukua ili kaweze kugeuka hela. Haleluya! Kwa sababu kale kako mahala kwenye ulimwengu wa roho, kale kako mahala ambako ni lazima sasa wewe uchukue hatua ya kwenda mbele za Mungu kusema, Baba, umesema kila nilitendalo litafanikiwa, ninaomba sasa nianze kufanikiwa. Lakini ili mtu afanikiwe ni lazima hivyo vya kufanikiwa viwepo. Kwa hiyo Wakristo tulishapewa sasa yale maandiko na yapo na yanafanya kazi kwa kila mtu. Mimi nataka nikwambie, yaani wewe ukitumiwa hela kwenye M-Pesa, usipokwenda kwa wakala kuitoa, kuna namna nyingine ambavyo unaweza ukaitoa ikaingia na wewe ukaihamisha tu kwenda kwa mtu mwingine. Na ambacho ndicho ninachofanya saa hizi, ninataka kubonyeza zile buttons za kiroho ili kila message ambayo nimeipata ihamie kwako, zile hela ziwe za kwako. Kwa sababu sio lazima nizitoe physically. Zikihitajika mimi kuzitoa, kuzitumia na kwenda mwenyewe kwa wakala, kwa sababu lazima uende kwa wakala. Huwa kuna station ambako zimewekwa, lazima uende ukazichukue. Lakini kama unataka kuzihamishia kwa watu wengine, ni kama hivi ninavyozihamisha sasa, ya kwamba ashukuriwe Mungu Baba ambaye ametubariki kwa baraka zote za rohoni. Kama mtu unaamini, hebu sema amen. Ya kwamba kumbe sasa kwenye ulimwengu wa roho tulishabarikiwa.
Kwa hiyo kila kitu ambacho unakihitaji leo kipo kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kulingana na kwamba wewe unahitaji nini, ndio unaingia pale kwenye ulimwengu wa roho, unaanza kuagiza, ninaagiza hiki kije, ninaagiza hiki kije, ninaagiza hiki kije, ninaagiza kile kije. Na unakiagizaje? Kwa kusema. Huwezi kwenda kwa wakala na ukasimama pale tu akajua unachokitaka. Ukienda kwa wakala lazima umwambie nataka kutoa shilingi 50,000. Cha pili anakuuliza mtandao gani? Voda. Mtandao gani? M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money. Wakati mwingine anakuambia Airtel Money haifanyi kazi hapa. Hapo ni pale wewe unapokwenda sasa sehemu ambako haiko sahihi. Unakwenda kwenye madhabahu ambayo haitoi uzima, unaenda kuomba nahitaji uponyaji. Wanakuambia hiyo huduma ya uponyaji haipatikani katika madhabahu hii. Haleluya. Kwa hiyo kile unachokiona leo kwenye ulimwengu wa mwili kimetoka kwenye ulimwengu wa roho. Na watu wengine ambao hata hawamwamini Mungu wamechukua hiyo system na wanaifanyia kazi, na inafanya kazi kwenye maisha yako kila siku. Na wazaje mtu aliwaza ya kwamba hela zinazokuja hapa, watu wangapi ambao wanajua jinsi benki zinavyofanya kazi? Kuna watu wanaweka hela Dar es Salaam. Kuna mtu mwingine anaweka hela Marekani. Kuna mtu mwingine anaweka hela kwenye akaunti hiyo Uingereza. Kuna mtu mwingine anaweka sehemu nyingine. Sasa zile za yule alizoweka kule zinabaki huko huko kwa ajili ya mtu mwingine atakayekuja kuzichukua baadaye. La sasa wewe ukitaka, mtu anakutumia hela anasema nimepeleka hela zile Marekani benki. Alafu zinakuja hapo, unaenda benki, unaenda kuzichukua. Watu hata waga hatujiulizi zimekuwaje zimetoka Marekani zikaja huku. Kinachotoka kule Marekani ni kiujumbe tu kimoja, kiujumbe kinachosema mpatie huyo jamaa hela kiasi fulani. Kwa hiyo zile hela zinabaki pale pale. Sasa hapa kuna mwingine na yeye ambaye ametuma hela kutoka hapa ziende Marekani. Kwa hiyo kinaenda tena kiujumbe kule ambacho kitazikuta zile hela za Marekani ziko pale zinasubiri. Na M-Pesa inafanya kazi hivyo, Tigo Pesa, mitandao yote. Watu hawahamishi hela kutoka Arusha kuzileta Dodoma. Zile hela za Arusha ziko Arusha, za Dodoma ziko Dodoma. Ila wewe kwa sababu hauelewi, unapeleka mtu hela kwenye kibanda, unasema naomba uniwekee hizi hela, nataka kumtumia mjomba wangu. Yuko wapi? Yuko kijiji cha Maweso kule Njombe. Kwa hiyo zile hela mjomba yuko pale Maweso, saa hiyo hiyo anapata hizo hela. Zimefikaje kule? Ni kwamba tu kuna kimeseji kimetengenezwa kiende kuruhusu wewe upate, ambacho hicho kimeseji sasa cha wewe kupata ndiyo Biblia hii sasa, ambayo kutoka ulimwengu wa roho deposit zilishafanyika, tukatumiwa hiyo message. Kwa hiyo vitu vyote tunavyovitaka viko hapa hapa duniani. Kama unamwomba Mungu na unatarajia siku moja mbingu zifunguke umwagikiwe na noti, nakupa pole. Yaani natanguliza pole yangu kwa sababu utasubiria, hautakaa uzione. Lakini ninachokisema ni nini? Je, kuna mtu mmoja ambaye unaamini andiko? Kwa hiyo kuamini neno la Mungu ni rahisi mno, kwa sababu dunia yote imetupeleka kwenye sehemu ya kuamini ya kwamba kuna vitu vipo isipokuwa tu neno la Mungu. Yaani dunia imekupelekea uamini ya kwamba zile message zinazokuja kwenye mitandao ya simu na mitandao ya kifedha ni za kweli kuliko vile unavyoamini neno la Mungu, ambayo neno la Mungu ni kama one of those messages. Yaani neno la Mungu ni muamala kabisa. Yaani natamani mtu mmoja angenielewa, yani natamani unielewe ya kwamba neno la Mungu ni kama muamala kabisa ule ambao uliupata kwenye simu alafu ukakusukuma kwenda kwa wakala kutoa hela. Sasa swali linalokuja hapa, wewe miamala au message za miamala unazozisoma kwenye Biblia ni zipi? Kwa hiyo Biblia inasema Mungu ametubariki kwa baraka zote za rohoni. Kwa kila kitu unachokihitaji kimsingi kipo, kipo kabisa, kipo. Lakini ni kwamba tu kipo sehemu ambako wewe mwenyewe hukioni sasa hivi. Kipo sehemu ambako kiko kwenye aina ya ujumbe, kiko kwenye aina ya maneno ambayo unatakiwa uchukue hatua ya pili kwenda kukichukua. Kwa hiyo tunajifunza sasa ya kwamba ili mtu wa Mungu uweze kupata jambo lolote, kuna hatua unatakiwa kuzipitia. Hatua ya kwanza ndio nataka niongelee leo, kuona. Kwa hiyo ili uweze kuhamisha jambo lolote kutoka kwenye ulimwengu wa roho, ni lazima wewe mwenyewe ulione kwa namna ya ndani kwenye moyo wako na uamini ya kwamba hiki nimekiona ndicho ninachokihitaji. Hakuna mtu, na kama ikitokea itakuwa ni kama bahati mbaya, kama ajali kwenye ulimwengu wa roho, kupata jambo ambalo wewe mwenyewe hujaliona. Mungu hanaga tabia ya kuwapa watu vitu ambavyo hawajaviona. Ndiyo maana unaona wakati anafunga agano na Ibrahimu, anamwambia hebu inua macho yako utazame, tazama nyota za angani. Kama kuna mtu ambaye anaweza akahesabu hizo nyota, basi uzao wako na wenyewe utahesabika. Lakini kama hawawezi kuhesabu, basi hakuna atakayeweza kuhesabu uzao wako. Akafika sehemu akamwambia, hiyo nchi uionayo mbele yako, nchi hiyo unayoiona nitakupa wewe na uzao wako. Kwa hiyo alikuwa anamaanisha ya kwamba ili mtu wa Mungu upate jambo lolote, upate chochote, ni lazima kwanza ukione hicho unachokitaka. Ukiisha kukiona, unarudi kwenye miamala, unasema huu muamala unasemaje? Ninaona kabisa nikiwa ninapata milioni 1, lakini muamala huu uliotumwa kutoka kwenye kiti cha enzi umeleta shingapi? Possibly unaweza ukawa kile unachokiona ni 100,000, lakini kwenye miamala humo imetumwa shilingi milioni 1. Kwa hiyo ukienda kwa wakala ukimwambia nipe 100,000, atakupa hiyo. Lakini kama ulikuwa hujaona muamala ule na hakuna balance inayokuja, utawaza ya kwamba hauna hela. Iko hivi. Mtu mmoja alikuwa anatakiwa alipe kodi ya nyumba. Sawa eh? Aliyekuwa anamtumia hela ndugu yake akamwambia, takutumia hela usio na wasiwasi. Kwa hiyo huyu mtu akakaa akaanza kumwomba Mungu, Mungu naomba basi nipate hiyo hela. Anaomba, anaomba, anaomba. Mwenye nyumba anamsumbua kweli. Baada ya kama wiki moja akampigia yule ndugu yake, ndugu yangu, mwenye nyumba ataniua. Anasema mwenye nyumba anakuua na kodi umeshamlipa. Akawaza, kodi sijamlipa, si ile hela hujanitumia. Akamwambia Wewe hiyo hela mbona nimeituma tangu wiki iliyopita? Jamaa akasema, hivi kweli ulinitumia? Akamwambia ndio, mbona sijaiona? Kumbe hela imeingia kwenye simu yake, lakini kimya kimya, bila ujumbe ule, hakuna kelele. Kwa hiyo akamwambia, bwana, hebu angalia, manake zimepita karibia wiki sasa. Huyu jamaa anamsumbua Mungu, anasumbuliwa na mwenye nyumba, na hela zipo kwenye simu yake. Tunahitaji sasa hiyo ignorance, kutokujua. Ignorance, neno zuri la ignorance ni nini? Ujinga. Bora umelisema wewe, maana ningesema ungesema mchungaji sasa anaanza kutukana. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo mtu ulishavipewa tayari, na kwenye miamala hapo kwenye andiko viko kabisa, viko clear, lakini wewe bado macho yamefumbwa, hujaliona. What am I saying ni kwamba kila kitu unachokihitaji kwenye maisha tayari kilishawekwa kwenye neno la Mungu. Kipo, yani kipo kabisa, kipo. Lakini kinachotakiwa sasa ni lazima uchukue hatua ya kuliangalia neno ya kwamba ninachokihitaji kinachonifaa ni kipi? Kwa sababu mwisho wa siku unasema tu neno la Mungu lipi? Neno la Mungu kwa ajili yako lipi sasa? Sababu Biblia hiyo yote ni neno la Mungu. Hata pale pameandikwa akamzaa mwana akamwita Yabesi, na lenyewe ni neno la Mungu. Eti Biblia inasema kuna kaandiko ambako watu wanasema ni kafupi kuliko yote, limeandikwa Yesu akalia, na lenyewe ni neno la Mungu, lina wakati wake. Hiki ni kitabu cha ukoo wa Yesu. Anataja majina ukurasa mzima, ukoo tu. Alafu unauliza hii ukoo huu wa nini, unanihusu nini? Na lenyewe ni neno la Mungu. Kuna watu ambao wanahitaji kubadilishiwa ukoo, ni lazima na wenyewe waanzie pale kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu. Leo wewe uhitajiki kubadilishiwa ukoo, unahitaji hela, hilo halikuhusu kwa sababu ukoo ulishabadilisha. Unawaza ukoo ulibadilisha na hela una. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna andiko hujalifikia bado. Haleluya. Wewe sasa hivi pamoja na kubadilisha ukoo bado unaumwa. Kinachotakiwa ni wewe upate transaction, upate kamwamala kwenye Biblia ambako kanasema kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Kuna adui ambao wamekuinukia, ambao wanakusumbua, hautakiwi kusoma hilo kwa kupigwa kwake nimepona. Unatakiwa upate kamwamala kanakosema ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa, kutokea mbinguni atampigia radi naye atamfanya kuwa si kitu. Ni lazima ufike mahali waliokuinukia upate kamwamala kake, uambie kila silaha itakayofanyika kinyume changu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kinyume changu ninakuhukumu kuwa mkosa kwa jina la Yesu. Kwa sababu sio miamala yote na kuhusu. Kuna miamala ikiwa kwenye mtandao, mingine ni ya watu mbalimbali, mwingine unaenda kwa yule, mwingine kwa yule, mwingine kwa yule, mwingine kwa yule. Sasa ukitaka uichukue miamala yote utaishia hakuna hata mmoja wa kwako. Kwa ni lazima cha kwanza, ili uweze kupata hilo jambo unalolitaka, lazima macho yako yafunguke, yaone. Na sio macho haya ya mwili, sio macho ya mwilini haya, ni macho yale ambayo ukiwa umelala unatafakari, unaona jambo fulani hilo linaenda, unaona hili limekuja, unajiona unafanya biashara pale.
Hivi sijui kama kuna watu humu ambao ukiwa umelala hivi unaona unahudumia wateja, unamhudumia yule anakupa hela, unamhudumia yule unachukua hela. Hata ukiwa unaomba, Baba katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya biashara yangu, unaama macho yako ya mwili yanavuliwa, unaanza kuwaona wateja wanakuja, unachukua hela unaziweka kwenye drawer, unaanza kuona unawarudishia chenji. Lazima uone. Hebu nenda na mimi kwenye kitabu cha Yeremia. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako anza kuona kwa usahihi. Kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya 24. Yeremia sura ya 24. Ukipata pale nisikie amen ili niweze kuendelea. Sura ya 24 ule mstari wa kwanza. Bwana akanionyesha, na tazama vikapu viwili vya tini vimewekwa mbele ya hekalu la Bwana. Baada ya Nebukadreza mfalme wa Babeli, Yekonia mwana wa Yehoyakimu mfalme wa Yuda na wakuu wa Yuda pamoja na mafundi na wafua chuma kutoka Yerusalemu kuwaleta Babeli. Kikapu kimoja kilikuwa na tini nzuri sana kama tini zilizotangulia kuiva, na kikapu cha pili kilikuwa na tini mbovu sana zisizoweza kuliwa kwa kuwa zilikuwa mbovu sana. Ndipo Bwana akaniambia, unaona nini Yeremia? Nikasema, naona tini nzuri zilizo nzuri sana na tini mbovu zilizo mbovu sana zisizoweza kuliwa kwa kuwa ni mbovu sana. Kisha neno la Bwana likanijia kusema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kama zilivyo tini hizi nzuri, ndivyo nitakavyowaangalia mateka wa Yuda niliowatoa katika mahali hapa, waende mpaka nchi ya Wakaldayo wapate mema. Kwa hiyo kumbe, kama unatarajia kupata jema lolote, ni lazima uwe umeliona hilo jema likiwa linakuja. Kwa sababu gani? Mungu huwa anawafanyia watu exactly what they see. He gives you exactly what you see, and your capability and ability to focus and see in the right and correct way will bring more blessings than the person who cannot see. Ina maana ya kwamba kile unachokiona wewe, ukiweza kukiona kwa usahihi, kitakuletea baraka kuliko yule ambaye hajaona. Kile ambacho unakihitaji ukikiona kwa usahihi, unakuwa na privilege na nguvu ya kuweza kukivuta kutoka kwenye ulimwengu wa roho kikaja kwako. Haleluya. Anamwambia kabisa hicho ulichokiona ni kina tafsiri, na tafsiri yake ni nzuri, ya kwamba hiki ulichokiona kizuri kitakuletea mazuri, na kile ambacho umekiona kimeoza kitakuletea muozo. Kwa hiyo watu wengi kama ni ugonjwa wanaenda nao muda mrefu, kwa sababu kila wanachokiona ni ugonjwa. Kwa hiyo neno hili linakuja asubuhi ya leo. Kama ni mtu uko mgonjwa mahali hapa, uanze kuona ukiwa na afya, uanze kujiona umeinuka kitandani, uanze kujiona ukienda kwenye biashara zako, uanze kujiona pale. Kama ni mwanamke unatafuta mtoto, uanze kuona kabisa umebeba katoto, unakabembeleza, na ikiwezekana uende ukanunue na teniti, uanze kufanya mazoezi ya kuvaa teniti. Kwa nini? Kwa sababu aonavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Kile unachokiona ndicho utakachokipata. Kama unatarajia kupata kitu chochote ambacho hujawahi kukiona, unajidanganya. Kama hujawahi kujiona ukiwa darasani unasoma, hata kama wakikutafutia shule utaishia mwaka wa kwanza tu. Kwa nini? Ulimwengu wa roho hauruhusu watu waende sehemu ambako hawajawahi kuona. Haleluya. Anamwambia, mimi naliangalia neno, naliangalia neno nilitimize. Haleluya. Kwa maana nitawatulizia macho yangu wapate mema, Nami nitawaingiza katika nchi hii tena, nami nitawajenga wala sitawabomoa, nitawapanda wala sitawang'oa. Kwa hiyo andiko hili unaweza ukajitangazia wewe mwenyewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mimi ndio zile tini nzuri zilizoonekana ambazo Bwana amesema atanijenga, Bwana amesema hatanibomoa, na mimi leo ninaishi kulingana na hii ahadi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu alishawahi kuona na Mungu akamwambia nalitekeleza hilo uliloliona, na wewe lile ambalo unaliona anza kulidai, mwambie Bwana ya kwamba Bwana umesema katika neno lako ya kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. Ukianza kuomba, unaanza kutafsiri, unaanza kutabiri, kujitabiria wewe mwenyewe katika jina la Yesu. Nimefanikiwa katika roho, nimefanikiwa katika kuomba, nimefanikiwa katika kusoma neno la Mungu. Nitafanikiwa mimi, nitafanikiwa mwilini, nitafanikiwa rohoni, nitakuwa na afya kwa jina la Yesu, kwa maana imeandikwa. Unatabiri kwa sababu transaction tayari zilishafanyika, miamala ilishafanyika tayari. Alishaahidi ya kwamba hata kuangamiza, hata kubomoa, hata kujenga. Wewe sasa unaenda unakamata ule muamala, unasema natoka nao huu, ya kwamba mimi sitaangamia, nitajengwa na Bwana, sitabomolewa, nitajengwa na Bwana. Unasoma andiko hilo, unajisomea wewe mwenyewe. Irabashindokata. Soma ile Zaburi ya kwanza. Cha kwanza kabisa pale nilipokuwa nasoma mstari wa kwanza, anasema eti heri mtu yule asiyekwenda katika njia ya wakosaji. Ina maana kuna njia wanapitaga wakosaji, ukiwafuata na wewe utakosea. Anasema heri mtu huyo asiyekwenda katika njia ya wakosaji, asiyesimama katika asiyekwenda katika njia ya wakosaji. Kwa kuna njia hiyo ukiendea utakosea, lakini anasema asiyekaa kwenye baraza la wenye mizaa. Hebu jiulize, muulize mwenzako, marafiki zako ni akina nani? Ukikaa na watu ambao wamejaa mizaa, maisha yako yatajaa mzaa vile vile. Yaani matokeo, yaani unavyoonekana leo, unavyoonekana leo, unavyoonekana leo, unavyoonekana leo ni it is just an average. Yaani wewe ni wastani tu wa marafiki zako. Yaani wewe ni wastani wa marafiki zako watatu wanne ambao unakaa nao. Kama ni watu wakosaji, unakwenda kwenye njia yao. Kama ni watu wakao kwenye baraza la wenye mizaa, na wewe umejaa mizaa. Kwa sababu gani? By association you increase or you decrease. Ukiungana na mtu utaongezeka au utapungua, na huo ni muamala uko kwenye Biblia. Kwa hiyo leo ni siku ambayo anza kuona, anza kuangalia waliokuzunguka. Ukiona aliyekuzunguka mmojawapo haendani na kule unakokwenda, nyofoa, tupa mbali, tafuta mwingine, weka hapo, anza kusonga mbele. Anaendelea mstari wa pili, anasema kuna mtu mwingine sasa, anasema bali sheria ya Bwana ndiyo aipendayo, na hiyo sheria ya Bwana ndiyo ataifanya usiku na mchana. Akishaifanya hiyo sheria ya Bwana ambayo ndio muamala sasa, ndio transaction, anafika kwa wakala, anasema mtu huyo atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa wakati wake. Na mwisho pale anasema huyo mtu kila alitendalo, kila alitendalo, kila alitendalo litafanikiwa. Kwa hiyo ukiona umefanya jambo halijafanikiwa, ujue kuna katatizo ambako kameanza kwenye mstari wa kwanza. Leo ni siku ya kupokea miamala kwa jina la Yesu. Muamala. Kuna mtu mmoja alikuwa anafundisha akasema, Inua simu yako hivi, hela ziingie. Mimi siwezi kukudanganya ya kwamba kuna lazima ufanye jambo ili uweze kufanikiwa, kwa maana hakuna mahala ambako imeandikwa ukitikisa simu yako namna hii eti hela zitaingia. Kwa maana uwaga hamna hela zinazotoka kule mbinguni, labda kama unataka kufanya mazingaombwe. Lakini mazingaombwe halisi, uchawi halisi, uhalisia wa maisha ni miamala ya kwenye Biblia, ya kwamba mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, asiyokwenda katika baraza, asiyokaa katika baraza la wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, mtu huyo kwenye mstari wa 3 ataanza kuchanua, anakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Anaona anazaa matunda yake kwa wakati wake. Kumbe sio kila wakati wa kuzaa matunda. Kuna wakati mwingine wa kusubiria, kuna wakati mwingine wa kumwagiliwa, kuna wakati mwingine wa kutunzwa. Ukifika wakati wa kuzaa matunda, hayo matunda hauhitaji kuyabembeleza. Kwa nini? Yatakuja hayo matunda, yatakuja hayo matunda, yatazaliwa. Alafu huyu aipendaye sheria ya Bwana, huyu anayependa miamala ya kwenye Biblia, huyu anayependa miamala ya kiroho, huyu kila alitendalo litafanikiwa. Kwa hiyo sasa, kama mtu wa Mungu ni lazima na wewe usome, ulichukua lile andiko, unaweza ukaisoma ile ya kwanza tu, aipendaye sheria ya Bwana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Ukaishia pale, ukaanza kustawi, ukaonekana kama vile mti ambao majani yake ni mabichi wakati wote. Wakikufuata wakikuuliza siri ni nini, unawaambia aipendaye sheria ya Bwana. Wakikuuliza nini siri ya mafanikio yako, aipendaye sheria ya Bwana. Lakini mimi naweza nikachukua sehemu ya pili, nilishastawi tayari, lakini kuna baadhi ya mambo hayajafanikiwa. Kwa hiyo ninachukua ule muamala, ninauvuta kwa namna ya rohoni, ninaanza kujiongelesha, kila nilitendalo litafanikiwa, kila nilitendalo litafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu naipenda sheria ya Bwana, na sheria ya Bwana naitafakari usiku na mchana, naitafakari sheria ya Bwana usiku na mchana. Lazima nifanikiwe, lazima nifanikiwe. Unachukua andiko lingine kwa ajili ya kusindikizia hilo, linasema, mpenzi Gayo, ninaomba ufanikiwe na katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. Lakini roho inafanikiwaje? Roho inafanikiwa kwa kuitafakari sheria. Kimwona mtu amefanikiwa, ujue ana miamala mingi imetoka ulimwengu wa roho, miamala mbalimbali. Ameiona hiyo miamala, kwa hiyo inamfanya afanikiwe katika kila jambo analolitenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Ratayabashandu. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kuona. Umeuona muamala? Wanakuuliza, umeuona muamala? Mimi nimeuona kutoka kwenye Zaburi ya kwanza pale. Nimeuona, nimeuona. Nimeuona kutoka kwenye Waefeso pale. Nimeuona ya kwamba kumbe muamala ule unasema ya kwamba nimekwisha kupewa baraka zote katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hiyo fedha ipo mahala kwenye mtandao. Ninachotakiwa sasa ni kutumia kadi yangu, ni kutumia njia ya imani kwa ajili ya kuivuta. Ni wewe tu. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie ni wewe tu uliye mtu wa ajabu ukijifunza neno la Mungu na hauchukui hatua, kwa sababu neno la Mungu ni miamala kabisa, imethibitishwa. Yeah. Nenda na mimi kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 3 mstari wa 10. Waefeso, turudi tena kwa Waefeso pale, alafu baadaye tutarudi tena kwenda kukuona kule. Mstari wa 10 wa Efeso.
Soma kuanzia mstari ule wa 8, anasema, mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, na alipewa neema hii kuwahubiri mataifa utajiri, utajiri, utajiri. Asubuhi ya leo nimepewa neema hii ni kuhubiri wewe utajiri usiopimika. Utajiri wake Kristo usiopimika. Kwa hiyo wakati mwingine ukiwa unaomba na imani unayo, si unatumia muamala huu kusema, Baba, imeandikwa ya kwamba nikijua injili hii ninapata utajiri ulio katika Kristo usiopimika. Utajiri uko wapi? Muamala huo. Anasema na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Ndiyo maana mwanzoni nikakwambia kabla jambo lolote halija kuwepo duniani lilikuwepo ndani ya Mungu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yako ndani ya Mungu sasa hivi yanasubiria mtu atakaye yaagiza yatoke kule yaje duniani. Haleluya. Ukikutana na mtu ambaye ni wakala wa shetani, anayebeba shetani ndani, ukishikana naye mkono utakuwa unasalimiana na shetani vile vile, ingawa haumuoni. Hujaelewa. Ukikutana na mtu amebeba shetani, kwa nini? Kwa sababu anaweza akabebwa na mtu. Ili shetani afanye kazi duniani, anahitaji mtu mwenye mwili, anahitaji mwili akae aintegrate ile roho yake na huyo mtu ili aweze kutenda kazi. Kwa hiyo ukikutana na lijitu limebeba shetani, ukisalimiana nalo utakuwa unasalimiana na shetani live. Na hiyo iko hivyo hivyo kwa Mungu. Ukikutana na mtu ambaye amebeba Mungu kama mimi na wewe, ukisalimiana naye unasalimiana na Mungu live. Lakini sio kusalimiana na Mungu tu, utakuwa umesalimiana na uumbaji wote. Utakuwa umesalimiana na vitu vyote vya rohoni. Utakuwa umesalimiana na vitu vyote ambavyo vipo na ambavyo bado havijakuwepo. Utakuwa umesalimiana na teknolojia, utakuwa umesalimiana na sayansi, utakuwa umesalimiana na vyakula vya kila aina duniani, utakuwa umesalimiana na mimea ya kila aina duniani, utakuwa umesalimiana na wanyama wa kila aina duniani, utakuwa umesalimiana na ulimwengu wa roho. Yaani ukisalimiana na Mungu umesalimiana na sisi wote. Kila kitu. Kwa nini Biblia inaniambia mwanzoni vilikuwepo ndani ya Mungu? Kwa kila kitu unachokiona leo kiliumbwa, kilikuwepo ndani ya Mungu. Kusitirika ni kama kuhifadhiwa, si ndio? Kufichwa, kuwekwa kwa makini, vimelindwa mle ndani ya Mungu. Kwa kila kitu ambacho unakihitaji leo kipo kabisa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ni lazima kila mtu aweze kubadilisha namna ya kuangalia, ukione kile unachokitaka na ujitambulishe kulingana na hivyo unavyovitaka. Otherwise unaweza ukawa na Mungu bado una matatizo, ukawa na Mungu bado mgonjwa, wakati hiyo afya iko ndani ya Mungu. Unaweza ukawa umeokoka hapa, unasikiliza neno la Mungu, lakini maskini wakati fedha zote ziko ndani ya Mungu. Unaweza ukawa uko hapa unalala njaa wakati chakula kipo ndani ya Mungu. Kwa kinachotakiwa unakichukua kile unachokitaka kwa wakati unapokihitaji, na kadi yako ya kukichukulia ni imani. Mstari wa 10. Mstari wa 10. Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sasa kumbe kanisa ni mimi na wewe. Kuna vitu ambavyo dunia haijavijua, Kwa sababu kanisa hata sisi wenyewe hatujijui. Kuna vitu ambavyo mamlaka hazijajua kwa sababu kanisa nalo halijui hivyo vitu. Na ndio maana sasa ninakuletea wewe kama kanisa uanze kubadilisha namna ya kuyaona mambo. Biblia inasema ili katika kanisa sasa mamlaka zote zijue uweza wa Mungu. Katika kanisa sasa mamlaka zote zijue utajiri wa Mungu. Ili kupitia kanisa sasa mamlaka zote zijue uponyaji wa Mungu. Wajue. Lakini wanajuaje na wewe mwenyewe hujui? Hebu mwangalie mwenzako mwambie anza kuona tofauti. Alafu na wewe mjibu mwambie naanza kutazama tofauti. Kama kuna mtu ananielewa sema amen. Mstari wa 11, kwa kadiri ya kusudi la milele aliyokusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu, katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini. Basi naomba msikate tamaa kwa sababu ya dhiki zangu na kwa ajili yenu zilizo utukufu kwenu. Kwa alichokuwa anawaambia Paulo ni kwamba watu hao wanaishi kulingana na dhiki walizonazo. Wakimwangalia huyu mhubiri wa Injili na yeye amejaa dhiki zake. Wakimwangalia Paulo na yeye ana magonjwa yake. Lakini wanasahau ya kwamba kwenye magonjwa yake mle kuna mapenzi ya Mungu. Alishaambiwa neema yangu yatosha. La sivyo kama yeye angekuwa mgonjwa angetuambia vumilieni kwenye yale magonjwa. Lakini huoni mahala popote ambako anatuambia tuvumilie, ila anasema yeye mwenyewe binafsi anajisifia udhaifu wake. Kwa nini? Kwa sababu kwenye udhaifu huo kuna lengo la Mungu. Kwenye udhaifu kule kuna wagonjwa wengine wanapona. Kwenye udhaifu ule hakuwa anamaanisha na sisi sasa tuishi kulingana na udhaifu wa kwake. Ndiyo maana maandiko yanasema twaonekana maskini lakini tutajirisha wengi. Anayenielewa sema amen. Ya kwamba tunaonekana kama maskini, tunaonekana kama hatuna kitu, lakini wanaokuja kwetu tunawaambia, je, mwazijua habari za utajiri ule ambao tumewekewa katika ulimwengu wa roho? Je, unajua jinsi ambavyo Mungu alimfanya Yesu Kristo kuwa maskini ili kwa umaskini wake sisi tutajirike? Hilo neno tu likiingia ndani linamtajirisha mtu. Sasa ni muhimu kila mtu uangalie ni miamala gani unahitaji. Hebu mwambie mwenzako leo ni siku ya kusoma miamala. Leo siku ya kusoma miamala. Lakini miamala yenyewe lazima uione. Lazima ujitwalie wa kwako kusema huu ni wa kwangu, huu ni wa kwangu kabisa, huu yani ni wa kwangu. Tuendelee tena kidogo. Tuendelee tena kidogo. Haleluya. Ndio maana nikakwambia muda hautoshi, hautoshi kabisa. Muda hautoshi. Nenda pamoja na mimi kwenye kitabu cha Amos. Amos. Watu wengine hamjawahi kusoma huo muamala, si ndio? Yaani hamjawahi kabisa kusoma huo muamala, lakini leo usome tu. Kitabu cha Amos. Kitabu cha Amos kiko kati ya vitabu viwili, kitabu cha Yoeli na kitabu cha Obadia. Kitabu cha manabii wadogo hiki. Kitabu cha Amos sura ile ya 7. Mstari wa 8. Bwana, mstari wa 7.
Haya ndiyo aliyonionyesha. Na tazama, Bwana alisimama karibu na ukuta uliojengwa kwa timanzi, mwenye timanzi mkononi mwake. Bwana akaniambia, Amosi, unaona nini? Nikasema, naona timanzi. Ndipo Bwana akasema, tazama, nitaweka timanzi kati ya watu wangu Israeli, sitawapita tena kamwe, na mahali palipoinuka pa Isaka patakuwa ukiwa, na mahali patakatifu pa Israeli pataharibika. Nami nitaondoka nishindane na nyumba ya Yeroboamu kwa upanga. Ndipo Amazia kuhani wa Beteli akapeleka habari kwa Yeroboamu mfalme wa Israeli akisema, Amosi amefanya fitina juu yako kati ya nyumba ya Israeli, nchi haiwezi kustahili maneno yake yote. Ya kwamba huyu jamaa alikuwa amekaa kwa namna ya rohoni, akamwona Bwana amesimama karibu na ukuta. Alafu Mungu akamuuliza, Amosi, unaona nini? Akamwambia, naona timanzi. Bwana akamwambia atakachomfanyia Yeroboamu na Israeli. Watu waliosikia yale maneno wakaenda wakasema, huyu jamaa anapiga fitina, anapiga fitina huyu, anataka kutuharibu. Ni kwa nini? Kwa sababu watu wa mwilini kuna mambo ukiyaona wewe hawawezi kukuelewa. Lakini usijali ni watu wangapi wanakuelewa, usijali ni wangapi wanakuita majina mbalimbali, usijali ni wangapi ambao wanakukimbia. Kwa nini? Mungu ni kushawishika tu ndani ya moyo ya kwamba ili nililoliona limetoka kwa Bwana, alafu unasonga mbele. Au wanamwambia eti jamaa analeta fitina na maneno yake hayawezi kuvumiliwa na mtu. Haijalishi ni nani ambaye anayavumilia maneno yangu asubuhi ya leo, kwa kuwa nimeyasikia kutoka kwa Mungu, nitayasema vile vile yalivyo na Mungu atayatekeleza, kwa maana kinywa cha Bwana kimesema hayo. Acha wanaoinuka wainuke. Wewe ukishawishika moyoni ya kwamba neno hili linatoka kwa Bwana, wewe songa mbele, kimbia nalo, peleka neno la Mungu, alafu wao watakuelewa baadaye. Kwa nini? Kwa sababu kila neno ambalo Mungu amelisema juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, juu ya nchi yako, hilo neno lazima litatimia, na halitegemeani na wale wanaolisikia wanalipenda au hawalipendi, wanalitaka au hawalitaki, wanalikubali au wanalikataa. Cha msingi Bwana amesema imekwisha. Bila shaka walikuwa wanasema huyu jamaa anajidai ana Mungu sana. Sio kwamba anajidai ana Mungu, ni kwamba ana jicho ambalo linaona mambo ambayo wengine hawayaoni. Ana jicho ambalo linaweza likaiona kesho, na akiiona kesho ana kinywa cha kutangaza yale ambayo yatatokea. Ni kama vile ninavyokuona na kuona ukiwa shujaa wa kesho, na kuona na kuona na kuona, hata kama wamekudharau leo, hata kama wamejaa magonjwa leo, lisikilize neno la Bwana ya kwamba Bwana atakuinua tena. Bwana anakwenda kuondoa ugonjwa katikati yako. Wale wanaosema hautapona, hao ni waongo. Haijalishi umetafuta nini, umetafuta kwa wakati gani. Wale waliosema hautapata, wale ni waongo. Acha kila mwanadamu awe muongo, lakini Bwana atabaki kuwa mkweli. Watakaosema wanafanya fitina, acha waseme. Watakaosema wanajidai, nao wako pale wanajidai. Lakini kama Bwana Joshua akawaambia watu, msifanye ghasia, msimwasi Bwana. Kama Bwana ameturidhia, atatupa ile nchi. Tusifanye ghasia, twendeni tukaitamalaki, kwa maana wale wenyeji wa ile nchi ni chakula chetu. Watu wengine 10 wamesema nchi ile inawala watu wao. Wale wakao katika ile nchi ni manifili, ni watu wakubwa, wanawakatisha tamaa. Lakini watu wawili, Biblia inasema Caleb aliona kama Bwana anavyoona, akaleta taarifa kama anavyoona moyoni mwake. Hakuwa anaangalia kama macho ya mwilini anavyoangalia.
Mtu anaumwa, anawaambia ndugu zake, msijali, nitakuwa salama, niko mzima, nitatoka. Mtu anakwenda kufa, mtu anakwenda kufa, anakwenda msalabani kufa Yesu, alafu anaongea kuhusu habari zake, mimi nitakufa jamani, mimi nitazikwa jamani, lakini siku ya tatu nitafufuka. Ameendelea kuongea hayo maneno mpaka Petro akakereka, akamkemea, akamwambia, achana na haya mambo ya kufa, hautakufa wewe, hatutaruhusu ufe. Yesu akamwambia, nyuma yangu shetani. Kwa nini? Alikuwa anajua kile ninachokiona mimi ndio nayeona kwa usahihi. Ninyi wengine mnaoniambia nitakufa ni waongo, mnaoniambia nitakufa maskini waongo, mnaoniambia nitaharibikiwa waongo. Nyamazeni, rudini nyuma, enyi ni mashetani, niacheni mimi. Yesu anakwenda msalabani kufa, anawaambia wanafunzi wake, mimi siku nitapigwa, nitakufa, lakini siku ya tatu tukutane Yerusalemu. Tukutane Yerusalemu. Unawaza labda ameshikwa na mawenge. Hapana, hajashikwa na mawenge, hajashikwa na maruerue. Ni kwamba kwa ndani anaona kule anakokwenda. Wale wa mwilini wanaona mwili umepigwa, wale wa mwilini wanaona damu inamvuja Yesu, wale wa mwilini wanaona taji ya miba, wale wa mwilini wanaona misumari, wale wa mwilini wanaona giza, wale wa mwilini. Aha. Lakini Yesu akijiangalia anasema, hakuna anayeniua, ninaitoa roho yangu ili niitwae tena. Ah! Haleluya. Nimeitoa roho yangu ili niitwae. Wakati giza limetanda kwenye nchi, Yesu yuko msalabani pale. Wale waliompiga wanaanza kujisikia vibaya. Jamani, tumempiga, tumempiga. Yesu yeye akiwa pale anasema, maumivu yenu nimeyachukua, nimezichukua huzuni zenu, kwa kupigwa kwangu ninyi mmepona. Akawageukia wanaompiga akasema, Baba, uwasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Ya kwamba kumbe dunia imejaa wale watu wanaojua linalotokea, wanaojua linalotendeka, lakini kuna wengine hawajui kabisa walitendalo. Yaani wapo tu. Hebu sema, mimi sio miongoni mwao. Sema, mimi sio miongoni mwao. Eti wasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajua lile linalotokea, anajua hawa wanaonipiga leo wanatumika tu kwa ajili ya kunipeleka kwenye hatima. Hawa wanaonipiga leo wananichapa viboko hivi, wananirushia maneno haya ili kwamba nichomoke. Nikichomoka kutoka kwenye mwili, nikiingia kwenye ulimwengu wa roho, nitakwenda kuzimu, nichukue funguo za kuzimu na mauti, nikirudi nazo, lakini sio leo, wala sio kesho asubuhi, wala sio kesho jioni, wala sio kesho kutwa, mpaka mtondogoo asubuhi na mapema. Yesu alikuwa amemwona ya kwamba kuna malaika anakuja anasukuma jiwe. Kwa hiyo alikuwa hana wasiwasi, hata hawazi mwili wake utakuwaje. Cha msingi anachokiona rohoni ndivyo kilivyo, anasonga mbele na kila anachokiona rohoni. Anasema hakuna anayeniua, mimi mwenyewe nimeichukua roho yangu, nimeitoa nikaiweka mahali, alafu nakwenda kupigana, nikirudi naitoa tena, na nikiisha kuitoa roho tena, mwili hauna uchaguzi. Mwili lazima ufuate maelekezo ya rohoni. Ndiyo maana maandiko matakatifu yananiambia ya kwamba roho ndiyo itiayo uzima na mwili haufai kitu. Nisikie kelele za mtu ambaye yuko tayari kuona kwa namna ya rohoni, yuko tayari kuona mambo ya rohoni, yuko tayari hata kama jambo limeharibika sana, wewe liangalie tu kwa namna ya rohoni, alafu maneno yako, maelekezo yako, kuenenda kwako, kutembea kwako kutafuata yale maelekezo ya kile unachokiona ndani.
Watu ambao hawaelewi mambo ya kiroho wanasema follow your subconsciousness. We are not just following the subconsciousness. We are the spiritual being. And what you are saying, you are telling us to become spiritual. Unajaribu kutuambia tuwe wa kiroho, lakini unasema eti iamini tu nafsi yako. Hakuna kuamini nafsi hapa. Sisi tunaenenda kwa imani, kwa maana imeandikwa, yeyote amjiaye Mungu. Yaani kama uko mahali hapa, kama umekuja kwa Mungu, yeyote amwendeaye Mungu ni lazima aamini ya kwamba yupo, naye huwapa thawabu wale wamtafutao. Na wapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona, kwa maana utajiri na heshima viko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Huo ni muamala huo, muamala huo, muamala huo, muamala huo, muamala huo. Wale ambao mnatarajia kuwa wachungaji, ni lazima uijue miamala ambayo itakupa mileage kwenye Biblia. Siku moja nikiwa nasoma Biblia, nikaangukia kwenye andiko Zaburi sura ya 2 ule mstari wa 7, anasema wewe ni mwanangu leo nimekuzaa. Wewe ni mwanangu leo nimekuzaa. Niombe, niombe, niombe. Kumbe hata kama ni mwana, kuna mambo unatakiwa uombe. Hata kama ni mtoto unajijua, kuna mambo lazima umwambie baba. Akasema niombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya nchi kuwa milki yako. Kwa hiyo nikiwa naomba ninapiga raka pata mashata eko raka tayabosheke. Zaburi sura ya 2 mstari ule wa 7 umesema, wewe.